Faida kubwa kabisa nimeipata asubuhi ya leo kupitia Mufti Menk alipoulizwa na dada yetu mmoja akasema hivi: Je, Mufti, tunaweza kulingania watu katika sehemu ninazofanya kazi? Mufti Menk akasema hauna haja ya dawa ukiwa wewe ni Muislamu. Wewe Muislamu unatakiwa tayari uwe ni dai kwa tabia za Kiislamu. Subhanallah taala, akiwa na maana gani? Ina maana sisi Waislamu leo tusitosheke kuwa ni Waislamu tu, bali tuwe ni watekelezaji wa Uislamu. Hatimaye wasiokuwa Waislamu watauitikia Uislamu kwa tabia zetu. Tufate tabia za Muhammad, tufuate tabia za Khadija ili tuweze kuwapambia wasiokuwa Waislamu Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tabia za Uislamu zenyewe ni dawa. Dawa ya kutangaza ni muhimu, lakini tukitangaza kwa tabia, tabia hizo zitakuwa na athari kubwa kuliko dawa ya kuzungumza. Tuwe watekelezaji wa Uislamu kwa tabia zake, basi bila shaka tutakuwa madai wazuri. Shukran aliyeuliza, namshukuru zaidi aliyolijibu. Mkono kwa mkono.